Sisi ni watu wa kusikiza ground. Tumesikiza pale Emurua Dikirr, tumesikia wakazi wa Emurua Dikirr wangependa chama cha DCP kiwe na candidates katika uchaguzi mdogo ambao unakuja. Na tumefanya utafiti, tumekuwa na viongozi kadha wa kadha ambao wame apply katika chama chetu kusimama pale, na wamekuja leo hapa, na tumekubaliana kwamba mmoja wao atapeperusha bendera na yule ambaye ameachia yule mwingine atasupport yule. So nitapatia party leader wetu nafasi, yeye ndo ataweza kuunveil yule candidate ambaye tumekubaliana. Lakini jambo moja tumekubaliana kwamba William Ruto ni one term. Nataka tuhakikishie Wakenya kwamba wakazi wa Emurua Dikirr, nyinyi mnasemaje? William Ruto ni one term. Mko na uhakika? Nataka nikisema harambee tuone. Harambee! Harambee! Emurua Dikirr mnasemaje? Mnasemaje? Basi walisema kwamba chama cha DCP ni cha mlima peke yake. Sasa tunataka kufika katika bonde la Ufa, si ndio? Mmetukaribisha huko? So ningependa kuchukua nafasi hii kwa heshima na taadhima nimkaribishe party leader wetu, His Excellency Rigathi Gachagua.
Asante sana. Tafadhali tuketi. Viongozi wetu na wazee na wamama kutoka Emurua Dikirr, hamjambo? Chamgei, Yomune. Asanteni sana, karibuni hapa katika makao makuu ya chama yetu ya DCP. Mimi nimefurahi sana kupokea hii delegation kubwa ya wazee wakiwa wametumwa na wakaaji wa Emurua Dikirr ya kwamba wangetaka mbunge mpya wa sehemu hiyo akuwe katika chama cha DCP. Kwanza, kabla sijaanza, ningetaka kuchukua nafasi hii kuambia wakaaji wa Emurua Dikirr pole kwa kumpoteza mbunge wao, kiongozi shupavu, kingpin wa jamii ya Kipsigis, the late Honorable Johana Ng'eno. Na mimi niambie nyinyi ya kwamba marehemu Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa dhati na wa karibu sana. Alikuwa my confidant na tulikuwa tunaongea mambo mengi sana. Na mimi nilimheshimu sana kwa msimamo wake kutetea haki za jamii ya Kipsigis na jamii ya Wakalenjin na Kenya nzima. Na tulipitia mambo mingi sana na yeye. Na alikuwa ni kiongozi ako na msimamo kamili. Alikuwa si muoga, alikuwa hatishwi na hawezi nunua uoga. Na tulipendana kwa sababu hata mimi sinunui uoga na sitishwi. Na kwa hivyo nikiambia watu ya Emurua Dikirr pole, ni ombi langu kama inawezekana tupate kiongozi mwingine kama Ng'eno ambaye atasimama na haki, atatetea watu wa sehemu hiyo na kufuata maneno yao. Watu ya Emurua Dikirr wameumia zaidi, hasa mashamba yao kunyakuliwa na kuibiwa na kuuawa na kupigwa risasi. Na hiyo ni maneno hatuwezi kubali. Na nyinyi mkifanya makosa, mchague kiongozi wa Yesa wa Kasongo, mumepata shida. Na ile mtu nasikia ameletwa pale na UDA ni mtu ya Yesa, si ndio? Si muko na matatizo? Sasa huyu hawezi nyinyi. Huyu Kasongo ameunga yeye mkono kutoka 2013, mkamwangusha. Akasimama 2017 na 2022 na 2027 na 2026. Tarehe 14 mwezi wa 5 mtamwangusha. Si aliangushwa na nyinyi?
Kuna pahali mumeenda? Si muko tu? Si nyinyi ndio mliangusha hii mtu ya Ruto? Mimi niseme ya kwanza, ningetaka kuambia jamii ya Wakalenjin ya kwamba Riggy G, mtoto ya Mau Mau, hana shida yeyote na jamii ya Wakalenjin. Mimi niko na shukurani kabisa kwa jamii ya Wakalenjin kwa sababu walinipigia kura mimi nikakuwa naibu wa rais. Mimi nitaitwa naibu wa rais wa pili mpaka siku nitakufa kupitia kura ya Wakalenjin. Na mimi nataka niseme asante. Mimi na watu wa mlima tumekosana na mtu mmoja peke yake. Hatujakosana na jamii ya Wakalenjin. Sisi na jamii ya Wakalenjin tunapendana na tutakaa pamoja kama madugu. Na hatutaki makosa ya mtu mmoja ibebe na jamii. Kila mtu abebe mzigo yake. Huyu Kasongo akiua watoto ya Gen Z, Wakalenjin walikuwa hapo? Hii mali ya Kenya amepora, mlikuwa hapo? Hii mali amepora ya Kenya ameletea nyinyi? Akiuza Safaricom alimgawia? Akichukua Fuliza aligawana nyinyi? Hatutaki jamii kubebeshwa shida ya mtu mmoja. Kila mtu abebe msalaba yake kama William Kipchirchir Arap Ruto. As a person, and I have told my people, nobody should blame the Kalenjin nation for the problems William Ruto has brought to the Republic of Kenya. His failed leadership is as a person, it's not the community that has failed. Na the Kalenjin nation wanaumia vile Wakenya wengine wanaumia. SHA inafanya kazi kwenu? Iko barabara? Iko stima? Iko maji? You have suffered like the rest of Kenya. In fact, the Kipsigis community has been marginalized for the longest. Kama kuna jamii imeumia katika Jamhuri ya Kenya ni jamii ya Kipsigis. Na mimi nimesema seneta wenu wote wawili, Aaron Cheruiyot na Sigei, walinunuliwa na Ruto, hawaongei shida zenu. Kweli ama uongo? Wabunge wote wa Kipsigis wamenunuliwa, hawaongei shida yenu. Kweli ama uongo? Sasa mtatetewa na nani? Riggy G atatetea nyinyi kwa sababu nilipigia kura. Na mimi siogopi, hata kama siko kwa ofisi, nyinyi hamkutoa mimi. Siku wamenitoa, waliuliza nyinyi? Si mliuliza mkakataa? Nyinyi, mimi na nyinyi hatuna shida. Mlinipatia kura yenu. I have a responsibility as a responsible leader kutetea wale walinipigia kura na Wakenya wengine. Na mjue watu ya jamii ya Kipsigis, mimi ile shida nilipata hii maneno ati ya shares ilinipata nikiwa Kericho. Siku niliona William Ruto amebagua nyinyi, amewacha nyinyi, ameenda kusaidia wengine, nikasema Wakipsigis pia wapewe haki yao, wapewe share yao. Niliongea nikiwa Kericho, ingine nikaongea nikiwa Kapsabet. Na mimi niliona mumeanza kuhangaika na mlipigia serikali kura. Nikaambia William Ruto hii Wakipsigis pia wapate haki yao, wapate shares yao kwa serikali ambayo walichagua. Wabunge wenu wakapatiwa pesa wanifukuse. Na makosa yangu ni kusema Wakipsigis wapate haki yao. Mimi nataka nimwambie watu ya Emurua Dikirr, muko na nafasi ya kusaidia jamii ya Kipsigis. Vile wabunge wenu wote wamenunuliwa, Mungu ametoa nafasi. Emurua Dikirr, mchague one member of parliament atetee jamii yote ya Wakipsigis. Kwa hivyo mjue the whole Kipsigis community inaangalia nyinyi, kwa sababu wale wote wako wamenunuliwa. Hawa kina Aaron Cheruiyot ni biashara tu wanafanya na Ruto. Si umeona vile amenona siku hizi? Mumeona? Mumeona vile amenona? Ni kukula mali. Sasa nyinyi kuna kitu mmekula? Sasa muko na nafasi ya kusaidia the rest of the community. Na mimi naomba mufanye juu chini na msiogope. Hapo mbeleni mlitishwa na Ruto msichague Ng'eno, mkamchagua. Hata saa hii mchague kiongozi wa DCP.
ambaye atakuwa mtetezi ya watu ya Emurua Dikirr, the Kipsigis community, the whole Kalenjin nation and the Republic of Kenya. Na mimi mkinipangia mkutano nitakuja kufanya kampeni pale. Mimi najua watajaribu kunitisha, lakini nyinyi mko na vijana ya kutosha ya kulinda Riggy G. Mko na vijana ama mna? Vile mlikuwa mnalinda Ng'eno wakitishwa, mimi nitakuja pia nikuje kutafuta kura. Sasa tumekuwa na huyu kiongozi Senator Cheruiyot ambaye alijaribu kutafuta kura, alikuwa pia anataka, na tuko na huyu Vincent Rotich. Na wasee, nashukuru nyinyi vile mumeamua mnataka candidate mo, kwa sababu tukitoa watu wengi tutagawa kura. Kuko candidate wa watu ya Emurua Dikirr versus Ruto's project, si ndio? The contest is defined. Project ya Ruto na choice ya wananchi, si ndio? Na mimi nataka huyu senator nimwambie pongezi, amekubali na wazee, yeah? Wamwachie Vincent Rotich apambane. Na nimeamrisha kamati yetu ya National Executive Council ya chama ikutane. Huyu atakuwa anakaa katika National Executive Council ya DCP akiwakilisha interest ya watu ya Rift Valley. Kwa hivyo huyu sasa ni kiongozi ya kitaifa, mniwachie yeye, si ndio? Na mimi nitapanga yeye huko mbele, si ndio? Please sit down. Thank you very much. Sasa mimi nataka nitangaze candidate wetu, eh? Candidate wetu, kaeni chini. Candidate wetu katika by election ambayo inakuja 14th of May ni huyu Vincent Kibet Rotich. Wapi certificate? Sasa mjue ya kwamba maneno imeisha. Unajua walitisha watu hivi vya madogo dogo, lakini chama hawezi tishwa na Ruto, ni hii ya DCP. Si mnajua? Kwa hivyo tunajua ambaye huyu, na nimemwambia huyu kijana ako na 37 years, alikuwa chief, anapendwa na watu. Nimemsikiza huyu ako na damu ya marehemu Ng'eno. Huyu kijana ako na ushujaa ya marehemu Ng'eno. Na huyu kijana nimemwambia atatishwa, asiogope. Atajaribu kupewa pesa, usichukue pesa kuuza jamii, si ndio? Na ameniambia hawezi chukua pesa, si amesema mbele ya wazee? Utatafutwa saa hii, Murkomen wataanza kutafuta wewe na Cheruiyot na pesa, utaletewa hata milioni 100 wewe kijana. Unajua nilikuwa na candidate Banisa, alikuwa anaenda kushinda, akaitwa na Ruto akapewa 100 million, akawacha kiti. Wewe kijana, nimekuambia mbele ya wazee, hata ukipewa 200 million usiuze watu wenu, usiweke pesa mbele ya kufanyia jamii ka. Si kijana ako sawa? Anaweza nunuliwa huyu? Hawezi. Mnanihakikishia? Akinunuliwa nitaita nyinyi wazee nimuulize, mliniletea kijana ambaye ameuza jamii, si ndio? Na mimi nimwambie vile nimesikiza ground. Si mimi ni mtu ya kusikiza ground? Mimi najua mjumbe wa Emurua Dikirr, next member of parliament ni huyu Vincent Kibet Rotich, na ndiye atakuwa mjumbe wa kwanza katika bunge la kitaifa wa DCP. Na mimi nakwambia itakuwa kivumbi, si ndio? Na mimi nimwambie na nyinyi msilale, mwende home to home, door to door, si ndio? Na nyinyi si waoga. Ng'eno alijaribu kutishwa, mkasimama na Ng'eno. Hata ile kijana anaitwa Blue amenunuliwa, si mnajua hiyo? Ameuza jamii tumbo yake. Sasa msikubali kuuza jamii. Kiongozi ajitolee, asaidie wananchi, kwa sababu mkikosa mjumbe independent ambaye ako na msimamo, Mchague huyu wa UDA. Hakuna barabara itajengwa, hakuna maji, mashamba yenu naenda. Kwa hivyo mtasimama na huyu kijana? Kiti mtalete kabisa. Kwa hivyo wacha tumpatie certificate yake. Si ndio hiyo sasa? Asante sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Huyu kijana mwende msaidie. Nasikia mko na mkutano kesho. Nasikia mko na mkutano kesho. Sasa mnyoroshe maneno. Mkiwa tayari, mimi niko tayari. Nipigiwe simu niambiwe fika siku fulani, saa fulani. Pia nataka kuja huko kusema pole kwa mama mzazi wa Ng'eno. Nikuje nyumbani. Si ndio? Nimwambie mama pole. Si ndio? Kwa hivyo sisi tumefurahi. Na wazee asanteni. Hata kuunganisha wawili waongee sauti moja, nashukuru wazee. Na mimi nataka nihakikishie nyinyi, hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin. Serikali ijayo mtakuwa part and parcel. Na njia moja ni kuanza kuchagua huyu. Tuanze kuzoeana mapema. Si ndio? Na msikuwe na wasiwasi. Na mtu asikuambia ati mimi sitaki Wakalenjin. Wakalenjin waje nikosea mimi. Walinipigia kura. Na mimi ni mtu ya shukurani. Niliwatetea shares yenu nikaumizwa. Na sio nyinyi, ni Ruto mwenyewe akitumia viongozi. I'll fight for your rights. Na mimi siwezi kuachilia nyinyi. Kwa sababu mlinipigia kura. Na mimi ni muungwana. Na hamwezi nipigia kura alafu niwachilie nyinyi. Watu ya Kipsigis wameumizwa. Huyu Murkomen, huyu Faruk na huyu Sudi hawataki kusikia nyinyi mkitajwa. Sijui ni kwa nini wanachukia nyinyi. Na hao ile mali yote wako nayo ni kwa sababu wa Kipsigis walipatia Ruto kura. Kama hangempatia hangekuwa president, hawangefaidika. Sasa wanakula. Nimeona huyu Murkomen viatu wanavaa ya 200,000, mshipi ya nusu milioni, saa ya milioni 3. Alafu unatapikia wa Kipsigis, na isipokuwa ni kura yao Ruto angekuwa rais. Wewe nyinyi vijana mkikula mfunike tumbo, msitapikie wa Kipsigis. Isipokuwa ni kura ya Kipsigis Ruto angekuwa president. Si ilikuwa difference ya kura 200,000? Mbona hamtaki wa Kipsigis wafanyiwe kazi? Mbona mnachukua mashamba yao? Mbona mnapiga hao risasi? Kwani hao wa Kipsigis ni watoto ya nani? Hawa ni wa Kenya, they belong to the Republic of Kenya. Wafanyiwe kazi kama watu wengine. Na sisi tutawatetea na msiogope. Si ndio? Ndio mimi nataka kwanza tumalize hii uchaguzi. Ndio nikianza kutua Bomet na Kericho nitembezwe na mjumbe wangu wa DCP. Mtanisaidia? Nipate mtu ya kunitembeza. Si mzuri nikuwe na mtu mmoja. So nyinyi msijali, mambo yenu iko sawa. Na tutapanga na msijali, hamtatengwa, hamtahangaika, mtapata maendeleo. Na nimwambie pia, kwa sababu huyu Ruto mimi namjua kidogo. Yeye anafanyia kazi ile watu wanamwambia hapana. So mkileta hii kiti mtaona kazi imeanza. Si ndio? Saa hii hakuji huko, anakuja tu kanisa. Maendeleo kwingine, kwenu kanisa. Hii kiti mkileta hii moja, mtaona atarudi nyumbani. Unajua sasa hii mali lazima mpiganie. Na kama tumejua njia ya kufanya yeye afanye maendeleo ni kumwambia hapana, situpitie njia hiyo. Nyinyi muchanuke. Mchanuke. So mfanye kampeni ya amani, mpendane. Na nataka kuuliza jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu mpendane. Sisi katika jamii zote mbili hatuna issues with any other. Sisi Wakikuyu tulipigia William Ruto kura kwa mapenzi. Tukampatia kura zetu zote, na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tusimpatie. Tukampatia kwa roho safi. Hakupatia sisi chochote. Kufika mbele amenyeta, ametusaliti, ametuhangaisha, ametugeuka. Lakini hatuwezi laumu jamii ya Wakalenjin. Sisi tulipiga kura pamoja. Na mimi naomba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hata hii uchaguzi ijayo, jamii ya Wakalenjin mkubali munipigie kura nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Si mtanisaidia pia? Na mimi si mbaya. Kama nilikuwa nasema mpewe haki yenu nikiwa deputy na nikiwa rais, si mtapata haki yenu? Saa hiyo hata hakuna kutetea na kumpatia.
Nilikuwa nateta kwa sababu mwenye kupeana ni yule. Nasema hii wewe Ruto patia hii watu haki yao. Anasema hapana, hii mtu ni anasema share fukuza. Na ile watu naitishia haki yao ni watu ya nyumbani. Yeye akiulizwa vitu na Wakipsigis anasema hapana, hii ng'ombe ya nyumbani msikujie, mimi mwenyewe nitalete. Sasa hiyo ng'ombe mtangoja mpaka lini? Si mumengoja sana? Oh, si alisema siku ya mazishi. Si nilisikia tu Wakale waniambia vile anasema. Na ni uongo tu. Oh, nyinyi Wakale msijali, ng'ombe yenu msikujie. Hii ni ng'ombe ya nyumbani, mimi mwenyewe nitale. Sasa imebaki mwaka moja. Kwani hii ng'ombe atafika siku gani? Alikuweko deputy president mwaka 10. President mwaka 4, 14 years. Hata nyinyi wa Kipsigis hii ng'ombe mmengoja mwaka 14, mtangoja tena? Si muende mchukue. Na njia ya kuchukua hii ng'ombe ni kuangusha hiyo mtu ya UDA. Njia hii ng'ombe kuchukua. Msingoje alete, hakuna ng'ombe atalete. Mchukue wenyewe. Na njia ya kuchukua ng'ombe yenu ni kuangusha hii mtu ya UDA. Hii project. Mkiangusha hiyo ng'ombe mtaikuta hapo kwa boma. Mtaikuta hapo. Kazi yenu ni kukamua maziwa na kupatia watoto. Si ndio watu wetu? Si ndio? Sasa wewe kijana kuja, ako wapi sasa wewe huyu kuja kwanza Cheruiyot useme moja, alafu sasa ndio nimkaribishe candidate aongee hapa. Sema kitu hapa kwa hii watu ya nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Okatan kole losnot Jeiso. Ile ngele harambee kelele ne? Eh? Bore one time. Ngele harambee kelele ne? Aya, songa kidogo. Harambee. Awon tomo.
Asante sana, tafadhali tuketi. Nyinyi ni kali sana. Mimi nimeamini hii kiti itapatikana. Kwanza yule mama alikuwa anaongea hapa. Anasema hata security nyinyi mtanipea. No, mimi nimeona mmeamua. Mimi natakia nyinyi mema, msiogope. Tutasaidia nyinyi kabisa kuchunga kura. Mambo ya my agents na nini, eh? Na tunauliza Ruto asitume askari kufanya voter suppression. Ndivyo alifanya mbele, kuzuia watu kupiga kura. Nyinyi muamuke mapema saa 11 mkuwe kwa laini. Na vijana wakuwe kali. Askari wasikuje kuleta ujinga huko ya kuzuia watu kupiga nini? Kura. Si ndio? Kamilani, asante, umezungumza vizuri. Lakini pia hao Wanandi pia mimi bado kosea mimi. Hawa Wanandi. Shida yetu ni William Ruto. Hata hao Wanandi nilipotembea Kapsabet na kwingineko wanalia kama Wakenya wengi wengine. Kwa hivyo tusilaumu the whole community ya Wanandi kwa sababu ya William Ruto. William Ruto makosa yake ni yake kibinafsi. Na Uhuru alikuwa ametuambia, Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia, hii mtu nimekaa naye mwaka 10. Mkipatia yeye mtakuja kulia. Saa hii tunalia machozi. Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia, mimi kwanza aliniita mara tatu, nikamwambia hapana. Tuliahidi huyu mwaka 10, acha tumpatie. Akasema basi mtalia. Juzi tumekuwa na yeye, anacheka tu, ananiita hapo ndani, ananiangalia tu anacheka. Sababu nilikwambia. So shida ya William Ruto sio ya Wanandi, sio ya Kipsigis, ni ya mtu binafsi. We'll deal with him as an individual. Wakipsigis na Wanandi na wengine wakae pamoja na jamii zingine za Kenya. We live as one people. Vile tulifanya Narok, wapi hii kijana kuja hapa, hii kijana mrefu hapa. Tulimsimamisha pale, anaitwa Douglas Maskonde. Mimi nilifika pale town imejaa Wakikuyu, nikamwambia hapana, pigia huyu Masai. Sisi ni kitu kimoja. Wakajaribu kututisha kuiba kura, Wamasai wakachunga kura zao. Walijaribu kuiba hapo Narok. Wamasai wakaniambia sisi, wewe ambia Wakikuyu wapige kura. Sisi kazi ya kuchunga utuachi. Sasa watu ya Dikirr mpige kura na mchu. Ama hamuna vijana? Mna vijana hamna? Kama tulitoboa Narok Township na walikuwa wamemwaga askari, wamejaribu kutuibia kura, tukachunga. Na huyu kijana pia atasaidiana na nyinyi kwa sababu ako na experience. Si ndio? Si nitume yeye huko anasaidiana na nyinyi. Huyu Douglas Maskonde ndio mtoto wetu wa kwanza wa DCP, alitoka Narok. Nataka hii Narok County pia Vile ilifanya historia ya kutoa the first MCA wa DCP. Narok pia mfanye historia, mtoe mjumbe wa kwanza wa DCP. Mtafanya hivyo? Asante mheshimiwa. So vile mumeomba, nitatuma wabunge watakuja kusaidiana na nyinyi. Hata huyu Cleophas Malala atakuwa na nyinyi kesho, si ndio? Na mimi mwenyewe nitakuja, si ndio? Nyinyi muende mtayarishe ground. Nimesikia ground imeiva. Mimi niko na pahali naenda kesho, nitakuja. Siku ya Jumamosi pia nitakuwa hapa Kikuyu Township. Huyu mheshimiwa anaitwa Ichung'wah amesema ati atapiga watu hapo, anapanga fujo, ametumwa na Ruto ati Wakikuyu wapigana na Wakikuyu. Mimi namwambia wewe mheshimiwa, sisi tunakuja Jumamosi, wewe panga, kwa sababu sasa pahali imefika, hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo, si ndio? Na kama ako naye si atapatia nyanya yake amshikie, si ndio? Tuache hiyo maneno, tuache vitisho. Kenya nchi huru na Kenya inaongozwa na katiba, na Kikuyu constituency is part of Kenya. The MP who is a leader of majority cannot threaten to unleash violence on innocent Kenyans, to destroy property, to beat women. That is retrogressive. Na Mheshimiwa Ichung'wah, nimekuambia mara mingi na husikii. Huwezi lazimisha watu ya mlima kupigia Ruto kura. Mubembeleze watu, muongee na watu polepole, muwafanyie kazi ile mliahidi, muweke hao pesa kwa mfuko, SHA ianze kufanya kazi, muweke madawa kwa hospitali, mlipie watoto school fees. Hiyo ndio njia ya kutafuta kura. Kutuma ati wahuni kupiga watu, you are wasting your time. Ukipiga watu hata ndio mtaharibu zaidi. Tena hakuna mtu iko mtoto, hakuna mtu iko na mimba huko kwa hiyo town, si ndio? Hakuna hiyo maneno hatutaki, na ni maneno ambayo imepitwa na wakati. Nataka kuuliza Inspector General of Police, tangu huyu Kimani Ichung'wah atoe vitisho publicly, Deputy President akiwa amekaa hapo, hakuna hatua amechukuliwa, hajaambiwa aandike taarifa. Sasa nilisikia juzi ati DCI vile nimesema 500 million imeibiwa, anasema ati natakiwa nijibu. Sasa imetokea kwamba hiyo deal ya mafuta ilikuwa approved by National Security Advisory Committee. DCI anakaa kwa hiyo kamati, so yeye atachunguzwa na nani? Yeye mwenyewe ako kwa hiyo kamati, ndio walipitisha hii scandal ya mafuta. Tena tunauliza we DCI, eleza Wakenya kwa inventory pesa ngapi ilikuwa recovered kwa kila boma, na ueleze hiyo pesa iko wapi. Pana toa vitisho. Explain what we have asked you. How much was recovered from these suspects, each suspect, and is that money safe? Has it been recorded kwa inventory? Is it in the OB? Is it in your custody? Answer those questions. Don't threaten anybody. In any case, you sat in NSAC where it was approved. So unless you want to investigate yourselves, you must step aside. You cannot investigate that matter because you are part of the team that approved that scandal. Already Wandayi amesema 2.9 billion imepotea. Hii Kenya imeibiwa, hata hii Kenya iko na nguvu. Ile wizi iko kila siku. Every day wanaiba 3 billion. Hata hii Kenya ni nchi iko na nguvu ya kwamba haijaisha. So Bwana DCI, please, you sat in the committee that approved that deal. Before you issue threats to leaders, can you tell us who will investigate you because you sat in that committee? How can you investigate yourself? And again, we are asking you very valid questions. How much was recovered from the suspects? Was it recorded in the inventory? Is it recorded in the OB? Where is the exhibit? Can you confirm and assure the people of Kenya that the 500 million so recovered is safe? And what is happening? So tuache mambo ya vitisho. Tutasaidie Kenya yetu, and all those public servants wamepewa nafasi ya kufanya kazi, mfanye ile kazi ambayo mmepewa. Sisi hatuna maneno yeyote na mtu yeyote. Kesho tuko hapo Nyandarua, tunaenda matanga ya MP wa Ol Kalou ambaye amezikwa na heshima, amepewa muda ya kutosha. Sijui hii ngeno walikimbiza kwa nini. The late Kiaraho anakaa karibu 2 weeks. You allow people to mourn na everything. Unafanya hapa, lakini huyu Ngeno alikimbizwa, sijui ilikuwa ni nini. So tunauliza watu ya Ol Kalou, watu ya Nyandarua waweke amani. Kama Rais William Ruto atakuja, akaribishwe vizuri na heshima, na nilisema juzi asipigiwe kelele na mtu yeyote. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, hata kama ameharibu nchi, hata kama ameanguka, hatutaki kumpigia kelele. Tutakuwa na nafasi ya kuumiza yeye kwa debe. Hapo kwa debe ndio maneno iko. Hatutaki kupiga kelele kwa mikutano.
Tunataka kiongozi wote, kelele itakuwa kwa de. So Mr. President, if you are coming to Kalau, come and be with us, we'll welcome you. Sisi tulikuchagua, tulikupenda, hatuna maneno na wewe. Kuja ongea maneno yako, danganya watu mambo ya barabara, alafu uende. Kuja danganya mambo ya stima, alafu uende. Kuja lete ile uongo yote umebakisha. Tumezoea kusikiza hiyo uongo, hata hatushughuliki. Tunasikiza tu na tunavumilia. So there is no problem. You should not fear. Kuna mtu ati anakuambia ati kuna shida, come. Kama wewe ukipewa nafasi utoe rambirambi. Barabara ulipromise Nyandarua mingi, udanganyane vile itamalizika vile umepanga. Hii hata ukitaka kuambia watu ya Nyandarua utapeleka Singapore, endelea tu. Watakuangalia tu kwa sababu wanajua ni uongo. Lakini mtu yenu wako uongo. Hii mtu yenu. Wa Kipsigis. Hatujaona mtu yuko uongo kama hii mtu. Ile mtu amekaribia kwetu ni ingine anaitwa Mwangi Kiunjuri. Ndio wanakaribiana na huyu Kasongo mambo ya uongo. Lakini tutavumilia. Sisi tunataka mabadiliko kupitia demokrasia. Kenya is a democracy. We go to elections every 5 years. We want to remove William Ruto constitutionally through the ballot. Na sisi tunataka amani kwa Kenya. Tunataka amani, hatutaki fujo. Kila mtu akuwe na amani. Na nilimwambia Ruto, ambia huyo Kimani Ichung'wah awache fujo. Fujo hawezi saidia wewe. Vitisho hawezi kukusaidia. Kuja bebeleza watu. Kuja uambie ile uongo yote umefanya utarekebisha. Probably they can listen to you, but I doubt. Pahali imefika hii mwaka imebaki moja, it's difficult, but wewe jaribu tu. Don't give up. You come and try. Yeah, si ndio? So mtasalimiana? Mtasalimiana? Alafu tukimaliza mbunge akipita mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Lakini nataka mkuje kama mnaletea mjumbe. Si ndio? Mkuje hapo nyumbani. Na mimi mkija nyumbani, mimi napenda Wakalenjin. Nikiwa ofisi walinipatia ng'ombe za maziwa. Na ni kama walijua Ruto atanifukuza. Kama hii Wakalenjin hawakunipatia ng'ombe ya maziwa, ningekuwa nakula nini? I am very grateful to the community. Kwa sababu siku yote nimetembea, nilienda na ng'ombe moja, mbili, ng'ombe nzuri, inatoa 40 liters, 35 liters, imezaana. Nilikuwa nimepewa ng'ombe kama 70, sasa imefika karibu 200. Kwa hivyo mimi ninajivunia na ninafurahia. Ile maziwa na kunywa ni ng'ombe ya Wakalenjin. Ile ninauza ninapata pesa kidogo ya kwenda makanisani ni Wakalenjin. The Kalenjins are my people and I must work for them and defend them. Na hamtaumia Riggy G akiwa. I'll speak for you. Nimesikia vile mumelia hapa. And finally, kwa zile challenges yote mko nayo watu ya Kipsigis, mashamba yenu kuibiwa, watoto kuuawa, kila kitu ambayo inaendelea kinyume na sheria na mnahangaika, nitateua timu yangu ya mawakili 10 ya kusaidia nyinyi kotini kupambana na zile kesi zote mko nazo Kamilani. Yeah? I'll put a team, wako hapa akina Mureu na wengine, tumekubaliana tutaweka team ya 10 lawyers specifically, kazi yao ni kusaidia jamii ya Kipsigis kwa zile shida zote mko nazo. Na hiyo mawakili hakuna kitu mtalipa hata shilingi 10. Si ndio? Tumekubaliana? Tuanze sasa kufurahi kukaa pamoja. We'll help you na tutatafutia nyinyi haki na itakuwa namna hiyo. So mkirudi msalimiane, si ndio? Na hivi karibuni ninakuja. Anko ya Ngeno nimekusikia, I'll come home. Takuja kuona mama. Nikija kutembea, nikijue area na nianze kutengeneza marafiki. Si ndio? Na nimefurahi sana kwa kunitembelea, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you.
Your Excellency, kunayo zawadi kutoka kwa wazee. Tunaomba wazee wakaribie na zawadi. Tunaweza karibia ili tuweze kupatiana zawadi. Hawa ni wazee na jamii mzima ikitoka Emurua Dikirr, wazazi wake.